Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatullahi wasalamuhu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa maudhui zetu na mada zetu mbalimbali kwa lengo la kuelimishana na kuzinduana katika mambo ya msingi kwenye dini yetu. Kama mnakumbuka, wakati ambapo Irani na Marekani pamoja na wenzao Israel vilipokuwa vita baina yao vimepamba moto, nilikuja hapa nikasema kwamba Mashia kwa ujumla hatusemi kuwa ni makafiri, na kwa hivyo kwa ujumla tunasema Shia wao ni Waislamu, na ikiwa tutamkufurisha mshia yoyote tutamkufurisha mmoja mmoja kwa kile ambacho amekuja nacho. Kwa hiyo tutasema huyu ni kafiri baada ya kugundua itikadi fulani ambayo anayo iliyotudhihirikia kwake, ambayo tunaona hii inastahiki kwa yeye kukufurishwa. Lakini kwa ujumla Mashia ni Waislamu, na nilizungumza hivi kwa sababu niliona mawahabi wameshamiri na wanapiga kelele kila uchao katika kuwakufurisha Mashia. Yaani walikuwa wako kwenye upande wa Marekani kabisa, wakitaka Marekani washinde na Irani washindwe, jambo ambalo linashangaza sana wallahi. Kwa hiyo nikasema hivi, nikamleta hapa Albani kwa sauti yake kwamba anasema hasa sisi hatuwakufurishi Mashia kwa ujumla wao, wala haitoshi kusema kwamba kwenye kitabu fulani cha Kishia cha shekhe wa Kishia kumeandikwa hivi, eti ikawa hiyo ndo sababu ya kuwakufurisha Mashia wote. Kwa hiyo nikanukuu kauli ya Albani na vile vile nikanukuu kauli ya Ibn Taymiyyah. Kilabul Wahabia walibweka kweli kweli, Mashia makafiri, Mashia makafiri, mpaka kwenye hutuba za Ijumaa, kila wanaposimama mihadhara kwenye sehemu mbalimbali, Mashia makafiri, Mashia makafiri, waangamie. Mmoja katika mawahabi ambaye ni Mishari Rashid akatunga nashidi hasa tabbat yadaini Iran, kwa maana imeangamia mikono miwili ya Iran. Mishari Rashid huyo akatunga nashidi hasa, yani kuzidi kufurahia vile Irani inavyopigwa. Wahabi Mishari Rashid anafurahia, akatunga na nashidi. Ajabu sana wallahi. Kwa hiyo mawahabi hivi sasa wanatamani ile Irani isiwepo, lakini hawana tatizo wao Marekani kuwepo kwake na kuendelea Marekani kusambaza chuki zake na kurudisha nyuma harakati za Uislamu na Waislamu. Sasa leo nimekuja hapa na mwanafunzi wa Albani. Huyu ni mwanafunzi wa Albani ambaye anaitwa Sufyanu Aish. Ni shekhe wa mawahabi, ni shekhe wa wanaojiita Salafia, ambao ni wahuni tu hawa wanaojiita Salafia, ni shekhe wao huyo. Huyu Sufyanu Aish ambaye nitakuletea hapa umsikilize maneno yake anavyosema, ni mwanafunzi, yani nataka kusema kwamba huyu ndiye ile zao hasa la Albani. Maanake kama kuna mtu ambaye anaelewa vizuri alichokifundisha Albani, basi huyu bwana anayeitwa Sufyanu Aish. Kwa nini? Kwa sababu huyu Sufyan ni mwanafunzi wa Ali al-Halabi wa Mashhuru Hasan, na Ali al-Halabi ni mwanafunzi mkubwa wa Albani. Mashhur Hasan ni mwanafunzi mkubwa wa Albani. Sasa hawa wawili ni walimu wa huyu Sufyanu Aish. Kwa hiyo Sufyanu Aish ni mwanafunzi wa Albani, kachukua mafundisho ya Albani kutoka kwa wale waliokaa naye hasa Albani. Kwa hiyo katika mtu ambaye anaelewa vizuri ibara za Albani na misimamo ya Albani ni huyu Sheikh wa Kiwahabi, huyu Sufyanu Aish. Huyu Sufyanu Aish anasema kile nilichokisema mimi kwamba Mashia kwa ujumla wao si makafiri, bali akamlaumu Mishari Rashid. Tumsikilize hapa kwa ufupi.
سؤال إخواني في الله تكرر، وهو ما قولكم في أنشودة مشاري تبت إيران؟ فأولا إخواني في الله، نحن لسنا مع إيران وإيران ليست معنا، ولا نحب إيران وإيران لا تحبنا. ولكن المبحث الآن مبحث توقيت هذه الأناشيد وهذه الأغاني. فأولا نحن الآن مع عداء واسع مع أعداء الدين، وهم الصهاينة الملحدين المجرمين الكافرين الذين لا يرقبوا في مؤمن إلا ولا ذمة، فهدفهم إبادة المسلمين في فلسطين، ثم يصرحوا أنهم بعد ذلك سوف ينتقلوا إلى غيرها من بلاد الإسلام حتى يحصلوا إسرائيل الكبرى. فهؤلاء يحاولوا أن يفرقوا المسلمين ما استطاعوا، فنحن لسنا من الشيعة والشيعة ليست منا، ونحن نبطل ونحذر ونكره وأفكارهم ومبادئهم، ولكننا في النهاية نبقى على قول شيخنا الألباني أننا لا نكفرهم، لا نكفر أعيانهم ولا نكفرهم بالكوم ولا بالإجمال. على قول شيخنا الألباني أننا لا نكفرهم، لا نكفر أعيانهم ولا نكفرهم بالكوم ولا بالإجمال، وإنما ننظر إليهم أنهم مسلمون يحملون أفكارا ضالة ومرعبة ومخيفة. ولكن الموقف الآن موقف مسلم ضال مع كافر يحارب الإسلام وقتلة الأنبياء. فيا شيخ مشاري العفاسي، ما عرفناك إلا قارئا للقرآن ومنشدا أناشيد أرى كثيرا من الشباب يسمعونها ويستفيدوا منك ويطربوا لك وتدفعهم إلى الثبات على دينهم، فجزاك الله خيرا. ولكن المقام ليس مقام أن نفرح أعداء الدين من الصهاينة المجرمين قتلة الأنبياء وقتلة الأطفال، وهم سوف يأتوا ويحاولوا أن يقتلونا جميعا، ولن يفرقوا بين مسلم سني ولا مسلم شيعي. نسأل الله عز وجل أن يجنبنا وإياكم الفتن ما ظهر منها وما بطن.
Yeye anasema hii vita ni vita baina ya kafiri na Muislamu muovu. Ingawa kuachilia pia neno Muislamu muovu kwa wote kwa ujumla pia nayo haijakaa vyema, lakini hajawakufurisha mashia wote, hajakufurisha Irani. Anasema hii vita tukae upande wa Irani, na akamlaumu Mishari Rashid, na akasema vile vile kwamba msimamo wa shekhe wetu Albani, anasema msimamo wa shekhe wetu Albani ni kwamba sisi hatuwakufurishi mashia. Huyu ni mwanafunzi wa Albani, kwa maana ni mwanafunzi wa wanafunzi wakubwa wa Albani. Mlikataa ile kauli ya Albani niliyoinukuu, mkajifanya baadhi yenu mawahabi ni kama vile mnaifahamu sana misimamo na maneno ya Albani kuliko hata wanafunzi wake, mkajifanya hivyo. Sasa mwanafunzi wa Albani anasema hivi, na hawa mawahabi Albani ndo katika mashekhe wao wakubwa wanaowategemea. Anatokea tena huku guruguru kenge wa Kitanzania au wa Kenya anayejiita Salafi wahabi mkubwa, anaanza kusema kwamba mashia wote ni makafiri. Mtihani wallahi. Na jambo jingine au nukta nyingine ya msingi hapa tuliyoipata au faida nyingine tuliyopata hapa ni kwamba kumbe anashidi zinafaa. Maana huyu Sufyanu Aish alipomlaumu Mishari Rashid alimwambia kwamba wewe umefanya kazi nzuri ya kuimba anashid na vijana wanasikiliza anashid zako, wanahamasika, wanaimarika katika dini, yani wanapata uimara katika misimamo ya kidini. Kwa hiyo Allah kulipe kheri kwa hilo. Kamuombea dua na kamuunga mkono kwenye anashidi zake, lakini tu akamlaumu kwenye hili la kuiimba vibaya Iran. Kwa hiyo hapa tunapata jambo jingine hapa, ingawa tulishawahi kulieleza na hapa sitolieleza kwa sana, lakini tunapata kujua kwamba kumbe anashidi pia zinafaa. Ukiwasikiliza hawa wahuni wa huku kwetu mawahabi ambao wanajiita salafia, wao mpaka zile anashidi wanakataza, wanawaambia watu mpaka kuimba anashid pia ni haramu, ni bid'a. Na huyu ni shekhe wao kabisa ambaye ni katika wanafunzi wa Albani waliochukua elimu karibu kabisa kwa Albani.